Ndugu Mnisi, Emmanuel Mnisi, akaniomba nikalale kwake baada ya kurusedi. Nimechoka, sina, ninakwenda napata kizunguzungu tu. Siku zile kembamba kadogo mno. Mungu alinijalia kufunga siku 300 kwa siku 365 za mwaka. Na yasema nilikotokea. Huu ni ushuhuda wangu, huenda huu usikii tena, ili ujue wapi nimetoka. 300 Mungu alinisaidia. Ninakula usiku tu kidogo sana, na mara nyingine nakunywa maji glasi 2, mpaka kesho tena jioni nakula kidogo na glasi moja ya maji. Sina shida na asubuhi na mchana. Nilikuwa kembamba nikitembea tu kizunguzungu, nilikuwa naanguka mahali popote tu. Naweza kuanguka huku nimelala. Utastukia tu mwili hapo hapo kwenye kitanda kama unakiangukia. Kepesi kama nini, mpaka nilifikisha kilo 40. Naenda nikisimama kikaragosi kinasimama madhabahuni, lakini Mungu alinipa nguvu na uwezo hakuna mfano. Nilikuwa natoka hapa mpaka kule bila kujua. 68 tukaenda na wazee, huyu Mwakishara na Mwaisabila huyu na wazee wengine, Moses Mamwenda, Kiela. Madhabahu kubwa nzito imezengewa zege. Bwana alishuka siku ile, vilema viwete wameletwa kutoka Malawi, wapi wamefulika. Nilishuka kama tetemeko. Nimeshika madhabahu, nilistukia naondoka, nimeng'ang'ania kuishika hivi, nikaondoka nayo. Limeng'okaje juu ya ile madhabahu sikujua. Ninatembea nalo lakini zito, kilo nyingi. Ninaenda nalo tunazunguka na huku na huku. Kuja kufumbua macho hivi, nilikuwa nimesikia vishindo nikiwa katika hali ya kiroho mno. Watu wanaangukiana, wanakimbia mlangoni. Viwete walikuwepo na miti yao, hilo ninalo tu zito. Nikaona mchungaji amelala hapa, mchungaji wa kanisa amelala kifutifuti, amefanya hivi, anasema wekyala mwikeno mobokele fijo mobokele une ndimbibi mobokele. Ndipo fahamu zikarudi, nikaona mgongo unauma, nikalitupia, likalia nge vumbi kanisani. Nikasema nililichukua hili wapi na lini na